Bwana Yesu asifiwe, ndugu katika Kristo. Shalom. Na wasalimu kwa neema kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo aupaye uhai ulimwengu wote. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii na neema yake amenipa kibali tena kuja mbele zenu ili kufikisha ujumbe Bwana ambao amekusudia ufike kwa watakatifu siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Ninaongea na watu waliompokea Yesu Kristo wakafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Leo nitaongelea kwa habari ya sheria ambayo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Sheria ambayo ni neno la Mungu. Kila mtu aliyempokea Yesu Kristo akafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, akafanyika kuwa mwana wa ufalme, kila anachokifanya, tafakari zake, mienendo yake, matamshi yake, njia zake, tabia zake, kufikiria kwake kunapaswa kutokana na neno la Mungu. Unapaswa kuongozwa na neno la Mungu kwa kila jambo unalolifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watakatifu wa Mungu hawapaswi kubaki kwenye engo ya kuokoka, bali wanapaswa kuishi utauwa. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nitaongelea kwa habari ya maarifa, ya habari ya kushika neno la Mungu kupitia sheria, kwa mienendo, kwa tabia na kwa kila tunachokifanya. Bwana asifiwe sana. Nitasoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 97. Bwana asifiwe sana. Tuangalie mtumishi wa Mungu Suleiman alikuwa anasema kitu gani? Bwana asifiwe sana. Sheria yako, maandiko anasema kutoka katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 97, sheria yako naipenda mno ajabu, ndivyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Bwana asifiwe sana. Kama unalipenda neno la Mungu, kama unaipenda sheria ya Mungu, ambayo kimsingi sheria ya Mungu ambayo ni neno la Mungu linamfanya mtakatifu wa Mungu akae salama, linakuchunga uwe salama dhidi ya muovu Ibilisi, dhidi ya ushawishi wa mwili, dhidi ya uharibifu wote wa dunia hii. Kwa hiyo neno la Mungu linamfanya mtakatifu wa Mungu akae salama. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana maandiko anasema neno la Mungu nalipenda, naipenda sheria ya Mungu naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Kwa kutafakari kwako kunapaswa kuwe ni kutafakari kupitia neno la Mungu. Unavyotafakari, utafakari through neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutafakari kutokana na neno la Mungu, kuongea kwako kutokana na neno la Mungu, kufikiri kwako ufikiri kutokana na neno la Mungu, matendo yako yatendeke kutokana na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakapoishi hizo hatua, kila unachokifanya unaongozwa na neno la Mungu, basi wewe unastahili kuitwa mtaua, maana unaliishi neno la Mungu. Na kwa mienendo hiyo basi, kwa mienendo hiyo utakuwa umetimiza, utakuwa unayatimiza mapenzi ya Bwana hapa duniani, na hicho kitakuwa ni kibali cha wewe kuingia mbinguni, maana maandiko anasema yeyote anayenipenda atalishika neno langu, atalishika neno langu. Kwa hiyo unapofikiri kwa sheria ya Mungu, unapotafakari kwa sheria ya Mungu, unapoongea kwa sheria ya Mungu, unapofanya kwa matendo yako kwa sheria ya Mungu, basi unakaa karibu sana na ufalme wa Mungu, unakaa karibu na Mungu. Kwa hiyo wewe unakuwa rafiki wa Mungu, unakuwa mwana wa Mungu kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa, popote pale unaposikia sauti hii, mtakatifu wa Mungu, wewe uliookoka ukabatizwa kwa jina la Yesu Kristo, kila unachokifanya kinapaswa kitokane na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mienendo yako, kutafakari kwako, kuongea kwako kunapaswa kutokana na neno la Mungu. Otherwise utakuwa uko kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitasoma tena nitasoma Zaburi 119 mstari wa 47. Nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Ili uishi utauwa, ili uishi kwenye njia za Mungu na uwe unampenda Mungu, lazima upende maagizo yake, upende amri zake, upende sheria zake. Usije ukaona sheria za Mungu kuwa ni mzigo kwako. Maandiko anasema basi usitende jambo fulani, ukaona kwako ni mzigo, huwezi ukatekeleza, hauwezi kuliishi neno la Mungu, wala kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ndiyo maana neno la Mungu inasema, nami najifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Lazima uyapende maagizo ya Mungu ambayo ni sheria ya Mungu. Mungu kama anataka usitoe matukano kinywani mwako, upende hiyo sheria na uliishi hilo neno, kutukana kusitoke ndani yako. Bwana asifiwe sana. Mungu anapotaka magomvi yasionekane kwako, anapotaka ufisadi usionekane kwako, lazima upende hiyo sheria. Ukishalipenda hilo neno, ukilifurahia, basi utaliishi. Ukiliishi, basi utakuwa umekuwa unampenda Mungu. Umekuwa unampenda Mungu. Pasipo kuliishi neno la Mungu, unalisoma, unalisikia, unalisoma na unalisikia, lakini hauliishi, haulipendi, basi utakuwa hauwezi kuliishi neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Huwezi kuwa mtaua endapo ulipendi neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninakusihi mpendwa, popote pale unaposikia sauti hii, lipende neno la Mungu, penda sheria zake, penda maonyo yake, ili hilo neno uliishi. Kutafakari kwako kutokana na neno la Mungu, kufikiri kwako kutokana na neno la Mungu ni rahisi sana ukiamua, kwa sababu sisi tumeambiwa neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yetu. Kila unachokitenda kitokane na neno la Mungu. Kila unachokifanya kifanyike kwa mwongozo wa neno la Mungu. Msifanye jambo lolote, msitende jambo lolote ambalo halijatoka kwenye mwongozo wa Mungu. Utakuwa uko kinyume na mapenzi ya Mungu. Usigafirike, usichukie, usitukane, usidharau mwenzako, usijinue, maana hakuna haja ya kufanya hayo mambo. Unapaswa kuliishi neno la Mungu kwa njia zako zote. Mahusiano ya mtu na Mungu ni pale anapokuwa peke yake, unapokuwa kwenye shughuli zako, unapokuwa peke yako, unapokuwa nyumbani. Hapo ndipo tathmini ya mahusiano yako na Mungu yanaonekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninakusihi mpendwa, kutafakari kwako, kuongea kwako, kusifu kwako, kila kitu unachokifanya kitokane na neno la Mungu. Ukitembea kwenye misingi hii, hautaweza kutenda dhambi, hautaweza kwenda kinyume na neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na utakuwa umeuishi utauwa, kwa sababu kama unaongozwa na neno la Mungu huwezi ukatenda machukizo. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukafanya uasherati, hauwezi ukaabudu sanamu, hauwezi ukatukana mwenzako. Bwana asifiwe, kwa sababu unaongozwa na neno la Mungu katika kila jambo unalolifanya. Hauwezi kutafakari uovu ndani ya akili zako, kwa sababu kutafakari kwako kunatokana na neno la Mungu. Unatafakari kupitia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Zaburi 119:15 mstari wa 15 nasema, nita yatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Lazima utafakari neno la Mungu ambayo ni usia kutoka kwa Mungu. Lazima utafakari mausia ya Mungu, neno la Mungu kila wakati. Bwana asifiwe. Ili hilo neno kwa kutafakari huko kukufanyishe au kukufanye wewe kutembea katika njia za Bwana. Bwana asifiwe sana. Maana ukitafakari kupitia neno la Mungu kutakusababisha wewe utembee kwenye neno la Mungu, utembee kwenye njia ya Mungu, utembee, na hapo utakuwa uko kwenye njia sahihi, ambayo hiyo ndo njia nyembamba ambayo wengi hawataiendea wala hawataiona, lakini wachache walioamua kujitiisha kwenye neno la Mungu na kulifuata neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu. Sio kulisikia tu, sio kwamba umeokoka Basi umebatizwa, basi utakuwa na kibali cha kuingia mbinguni? Hapana. Tunafika mbinguni kwa kuliishi neno la Mungu, kwa kufuata sheria za Mungu. Neno la Mungu nasema kwamba mjifunge nira yangu, mjifunze kwangu, mimi niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lazima tujifunze kwa Bwana, tujifunze kwake ambaye yeye alitafakari kusudi kila wakati. Yesu Kristo alitafakari kusudi aliloitiwa au lililomleta hapa duniani kila wakati. Hata wewe unapaswa kutafakari kusudi hilo kila wakati, maana amesema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo usipofuata mienendo hii hautaweza kufikia kusudi la Mungu na hautaweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu, na hii itakusababisha wewe uikose mbingu. Bwana asifiwe. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa watu wenye nguvu. Nimekupa maarifa kwa namna gani unaweza ukawa karibu na Mungu. Kutafakari kwako, utafakari kadri na neno la Mungu. Kuongea kwako, uongee kadri na neno la Mungu. Kutazama kwako, utazame kadri na neno la Mungu. Kusikia kwako, usikie kupitia neno la Mungu. Maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Lazima kila unachokifanya kifanyike kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako. Utafakari neno hili ambalo limetoka katika kinywa cha mtumishi wake. Kwa neema ya Bwana, kwa uweza wa Mungu ameniweka mahali hapa nikufikishie ujumbe huu upate kukujenga, maana imeandikwa, nitaleta mitume, manabii, walimu, wainjilisti na watakatifu kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Niko mahali hapa kwa ajili ya kukamilisha mpendo. Popote pale unaposikia sauti hii, isikie sauti hii na uliishi neno hili. Utaona matokeo yake na mabadiliko katika wokovu wako. Utaona ukaribu wako na Mungu unaongezeka, mahusiano yako karibu na Mungu yanaongezeka. Bwana asifiwe sana. Na shetani hatapata kibali juu ya maisha yako, kwa sababu shetani hawezi kulishambulia neno. Maana kutafakari kwako kunatokana na neno, kuongea kwako kunatokana na neno, kufikiri kwako kunatokana na neno. Hapo shetani atakuwa hana kibali juu ya maisha yako. Kila engo atakayotaka kupitia atashindwa, kwa sababu ni neno linatumika katika kila engo unayoishi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki na neema ya Bwana iwe pamoja nawe.